Toka 106.5 FM Radio Ashe.
Nama ni dakika 1 imeweza katika baada ya saa 2 saa zetu za Afrika Mashariki. Ujambo na karibu kwenye muktasari wa Mwenge wa Redio Ashe. Jina langu ni Daniel Leleina. Na habari inasema kwamba Rais William Ruto ametoa changamoto kwa Chuo Kikuu cha Kitaifa cha Mafunzo ya Ulinzi kuendeleza maono yake ya kubuni mikakati ya kukabiliana na changamoto ibuka na kudhibiti majanga, hususan wakati wa taifa linapokumbana na mizozo. Akizungumza leo Ijumaa wakati wa sherehe ya kufuzu katika chuo kikuu hicho mjini Lanet, kaunti ya Nakuru, kiongozi wa taifa alitaka chuo hicho kuandaa mifumo ya usimamizi bora wa majanga nchini.
Security, therefore, must involve fostering stability, economic growth, and the partnership required to address global challenges effectively. In an era defined by disruption and dynamism, uncertainty and disinformation, discontent and conflict, as well as threats and crises, the security challenges we face are vast, they are complex, and ever-evolving, including cyber threats, information warfare, terrorism, maritime vulnerabilities, and climate-induced crises, alongside traditional security risks that we all know.
Rais alipongeza wanafunzi waliofuzu kwa kujitolea kwa kulinda usalama wa nchi hii. Alisema usalama wa taifa hili imetegemea ushirikiano wa nchi hii na majirani wa kanda pamoja na washirika wengine duniani.
I am proud of this opportunity to address the dedicated men and women who have applied themselves to the pursuit of knowledge in furtherance of their patriotic service to our nation. This ceremony is not merely an academic milestone. It represents a pivotal step in our collective effort to strengthen Kenya's defense and security framework. In you, we witness the spirit of commitment to the transformation and progress of our nation.
Na kwingineko ni kwamba chama cha Jubilee kimeitaka tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC kuanzisha uchunguzi na kuwatia mbaroni viongozi waliohusika katika mikataba ya kampuni ya Adani na serikali. Akizungumza na wanahabari jijini Nairobi, katibu mkuu wa chama hicho Jeremiah Kioni amewataka pia viongozi hao kuondolewa ofisini. Wakati huo huo, Kioni amekashifu Rais William Ruto kufuatia madai ya kushindwa kushughulikia masuala yanayotatiza wananchi kama vile bima ya SHA na gharama ya maisha.
Aliongea jana kule bungeni, sio kwa sababu alikuwa anataka kufukuza Adani. Kama sio Waamerika, sisi tungekuwa bado tuko ndani ya Adani. But also to note that there has not been a single motion on the floor of parliament to cancel Adani. So I don't understand why they were clapping. Budget is allocated by parliament. The president, I don't know where this president gets money which he keeps allocating as he walks along the streets. Haya ni mambo tulimaliza na the old under the old.
Namna kufikia hapo ndipo natia nukta kwenye muktasari wa Mwenge wa Redio Ashe. Jina langu ni Daniel Leleina.